Hapo nimewatajia hieroglyphic, dini, serikali, tiba. Nawaambia kuna maandishi mengine yametokea Ethiopia, inaitwa the Ge'ez writing, maandishi ya Ge'ez. Nafikiri wanajua karibu miaka 500 KK imeanza kabla ya Kristo. Umesikia bwana? 500 KK wa Afrika wanaanzisha maandishi ya Ge'ez. Ethiopia ni Afrika Mashariki. Kemeti ni Afrika Mashariki, kaskazini mashariki ya Afrika.
Chifu, wakati unaendelea kuwapa ushahidi ya kuwa Afrika
Father and mother of human civilization.
ndio, ndio. Ni nini wito wako, ni nini ushauri wako kwa vijana wa kileo, kwa vijana wa 2000 ambao wanafikiri kuwa na diploma, masters degree inatosha kujua ulimwengu, inatosha kwamba hii ni elimu pekee ambayo inaweza kuwapa mafanikio. Hawajihusishi sana kutaka kuyajua mengine, na mbaya zaidi wanafikiri kujua lugha ya mzungu kwa maana ya Kiingereza ni total 100% that they've qualified.
To be the living elite.
Ushauri wako ni nini kwa kizazi cha sasa?
Kwanza Kiingereza kuongea sio mbaya, hasa kwa hasa ukimwongea na Mswahili, jambo la kwanza analokuambia hujui Kiingereza, anatafsiri herufi unazotamka, anaweza akaandika kabisa kwenye karatasi ili apate kukukosoa. Wakati ni lugha ya kigeni ambayo wazungumzaji wake wanatoka katika bara Uropa, ingawa maandishi haya yametokana na watu weusi, kwa sababu waliokuwa wanatawala Uingereza wakati lugha hii inaanza ni watu weusi. Kwanza hilo walijue. Alafu pia vile vile hii lugha inaitwa International Business Language, ni lugha ya kimataifa ya biashara duniani. Uipatie usiipatie, we don't care, this is not our language. Hii sio lugha yetu, but we will speak it.
Umesema this is not our language. Umenikumbusha kiongozi mmoja alikuwa maarufu kwa muda wake, marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alale mahali pema.
Yeah, wanamuita bulldozer, bulldozer.
Ni kiongozi ambaye alionekana kuthamini kilicho chake, hususa walivyokuwa wakimchallenge kwamba hajui lugha hiyo ya naye aliwachallenge, aliwajibu. Na mpaka siku moja wakati anaongea masuala ya makinikia, nakumbuka, maana nilikuwa ni kiongozi nayemfuatilia sana, alisema kuwa ukienda Uchina unakuta Mchina anaongea Kichina na anajifeel proud kuongea Kichina, lakini sisi Watanzania tumekuwa watu wa kuongea Kiingereza, you know, you know, you know. Anafikiri kwamba watu walicheka sana.
Watakuwa wamemaliza ngazi.
Unahisi vijana ambao kesho wanakuwa viongozi waige mfano wake? Maana alionyesha dhahiri shahiri kuthamini cha kwake.
John Pombe Magufuli alikuwa baba wa Pan-Africanism katika kipindi chake. Alikuwa mtu anaojali watu wake, anajua nini Waafrika wanakitaka, akaamua kuwasimamisha wazungu hadi Ulaya ikawa inapata joto. Kwa kweli hata mama anawatikisa, hata mama anawatikisa. Wito wa mzungu, Samora Machel anasema ukimuona mzungu anakuita wewe mwema, rafiki, mnywe wote chai, ujue wewe ushakuwa msaliti kwa watu wako. Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi wangu wa Tanzania ambao wanasimamia misimamo ya kusimamia njia iliyo thabiti ya utu. Sisi tunaongozwa na ubuntu. Sisi tuna viongozi, hatuna watawala.
Ubuntu, ubantu.
Ubuntu ni utu, utu ni watu. Unaelewa? Kwa hiyo nasema maandishi ya Ge'ez pale Ethiopia karibu miaka 500 BK, before Kristo,
Ndio, kabla ya Yesu.
Ge'ez inaandikwa. Unaelewa bwana?
Ndio.
Lugha ya maandishi ya kikale kabisa hapo Ethiopia bado hutumiwa leo kwenye maandiko ya kidini, kama vile unapokutana na Book of Enoch, kitabu cha Enoko kimeandikwa kwa lugha ya Ge'ez. Kitabu cha kwanza kina miaka zaidi ya 2500 chini ya jua.
Na baadhi ya nakala zilizokuwa zimepotea zilikusanywa kule Ethiopia miaka ya zamani sana.
Ndiyo. Hii Ge'ez ndio ilizaa katika lugha za Tigrinya, Amhariki pamoja na wanaita na Tigray. Maana Tigray, Tigrinya na Amhariki na wanaita Amhara ni lugha za Ethiopia. Pia Waafrika Wakagundua maandishi yanaitwa Tifinagh, yaligundua na Wabarbara wanaoishi katika Niger Delta. Umesikia bwana?
Afrika yote.
Afrika hiyo. Mwafrika akaandika maandishi mengi, Nsibi Nigeria, Nigeria ya kale. Kule mimi nikienda Nigeria wanaita Abasi, maanake Mungu. Kienda Nigeria Abasi maanake Mungu au Obasi. Kabila la Ife pamoja na Waigbo. Hawa ni ndugu na mimi ni ndugu zangu, kwa sababu asili yetu sisi tunatoka katika zizi moja, babu mmoja, kati ya Wayao, Igbo, Ife, Wafulani, Wafulefule. Umesikia eh? Ila tumegawanyika. Wanasema those who scattered among the world, wale watapanyika duniani, ndio sisi, the chosen one of the creator of all. Sisi tumechaguliwa. Ndio maana wanapokuambia sijui Afrika nini, Waafrika ndio baba ndio mama. Chuki roho mbaya wanatu chuki na roho mbaya wanatujua wazungu. Wazungu wanawajui, wanajua kabisa, wanajua asilimia milioni kwamba Waafrika ni tishio katika ustawi wao kuwepo wao. Sikiliza kimoja, Mwafrika anaweza akaharibu race ya white race, akai wipe out kwa sababu ya melanin yake aliyokuwa nayo, proton zake alizokuwa nayo,
Ndio. Ala. Iko very strong. Six neutron, proton na electron.
neutron yake aliyokuwa nayo mwilini mwake, na electron. Tuko full human, ndio maana tunaitwa human. Hue udongo mweusi wenye mati,
Wewe una uwezo wa kumzaa mzungu, mzungu hawezi kukuzaa wewe mweusi.
yes, black dominant white recessive. Nyeusi inatawala, nyeupe ni dhaifu. Kwa hiyo wanapokuambia maneno haya waambie, mimi huwa naoneaga huruma, machozi ya moyoni huwa yanatoka, maana kutoa machozi ya machoni ni unafiki, machozi ya moyoni ndio muhimu. Usikie mwana wa Afrika, hii ni Africa Perspective. Umesikia bwana? Watake wachukue, hawataki waache.
Wastaki.
This is free thinking. Ushikiwi panga uambiwe kuanzia leo kuwa Mwingereza, uwe raia wa Mwingereza, kama hutaki chup, kata kichwa kiangukia mabegani. Nyakati hizo zimepita. Fikiria mwenyewe kama unakubali kuendelea kuwa slave kwa akili yako, kama unataka kuwa huru kama Chionda na bwana Florence anaelekea kwenda kuwa free man. Na waagwi na waomba katika njia iliyokuwa salama, Mwafrika ajifikirie mara mbili mbili ya kwamba wewe ni mkuu kuliko wote. Waliokulisha sumu wanataka ufe, wachukue ukuu wako. Sisi ndio wagunduzi, sisi ndio mababa, sisi ndio wazalishaji wa vizazi vyote unavyoviona, rangi wanazoziita zote wanatokana na mimi, kwa sababu zote ziko ndani yangu. Na 666 neutron,
Chifu, kabla hujaenda huko, umenikumbusha jambo moja ambalo nadhani kama sijakuhusisha basi nitakuhusisha.
electron,
Nimekutana na dada mmoja ni mzungu. Alikuwa akizungumza anasema, jamani, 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 wa Afrika hawajui kuwa bara la Afrika ni dhahabu kwa wazungu.
Ndio maana yake tunawajua wao, asijifanye anatujua sisi, sisi tunawajua wao. Kwanza huyo mzungu amechelewa, sisi tunawajua wao, asijifanye anarudi tena kwa staili mpya ya kutufundisha, kutukumbusha tulivyokuwa navyo. Tunawaona kila siku, tunajua walivyokuja, tunajua waliowafanya, tunajua wanayotaka kuyafanya.
Na mbinu zao ni
We know them well. Sisi, hii sio time of darkness, this is lighting time. We understand them na we must beat them to harsh punishment. To continue. Sasa ngoja nimewapa numeric maandishi na kwenda kwenye namba, yani hesabu. Waafrika waligundua hesabu. Msikie bwana, nawaambia kila siku wakaangalia Ishango Bone Congo 25,000 years ago KK kabla ya Kristo. Mwafrika akagundua, akatengeneza mfupa uliowekwa hesabu unaitwa Ishango Bone hapo Kongo. Umeelewa?
Kumbe karibu hapo.
Kifaa cha zamani kabisa cha hesabu duniani, ndio calculator ya kale duniani, miaka 20,000 KK kabla ya kuzaliwa Kristo.
Ala.
Kinaonyesha mfumo wa kuhesabu namba za jozi, namba msingi.
Aha.
Hiyo ndio hesabu anayotumia leo. Anasema Isaac Newton na wagagi wenzake wanywa damu wala nyama za watu ndio wagundue namba. Kila damu ya mtu unakuwa una akili.
Huwezi kugundua.
Tuendelee, chifu.
Kilipatikana katika ziwa Edward, hii mifupa wa Ishango Bone. Ziwa Edward. Nashangaa wa Kongo bado wanaendelea ziwa hili kuliita ziwa Edward. Who is Edward fucking shit? Eh? Who is Edward? Who is Edward? Kaka Zoe. The killer, the murder, the rapist. Bado nampa jina la mto Kongo. Anaitwa Ziwa Edward, Lake Edward. Naambia Wakongomani na kusikia Tshisekedi ujumbe kukifukia huu. Badilisha Ziwa Edward ziwe ziwa Lumumba, Lake Lumumba Kongo. Mawazo yangu sikulazimishi. Mfumo wa hesabu wa Misri ya kale miaka 3000 KK kabla ya kuzaliwa Kristo, Waafrika waligundua hesabu, namba, aljebra, mwanzo, geometry, vipimo, mizani, hesabu, ujazo, pembe. Umesikia?
Vipi kuhusu logarithm? Tuendelee, chifu.
Ninachokwambia ya kwamba lazima wa understand sisi ndio watawala wa dunia. La mwisho nawaambia wazungu wanatuogopa sisi, ndio tuko wengi duniani. Black man is a majority, white man is minority. Tukiangalia hesabu ya Afrika walioko Brazili, walioko Congo, walioko Uganda, walioko Tanzania na wale migrant wengine wanasema diaspora walioko kuanzia Uchina mpaka Vietnamu, wa Afrika ni majority zaidi ya bilioni 4 na pointi zake, alafu zilizobaki tunawagawia hawa yellow men wa Latino pamoja na kaka Zoe ambao wazungu. Nasema hivi, wana wa Afrika, hii ni Pan-Africanism, hili ni funzo kwenu ya kwamba Mwafrika hajawahi kuwa primitive, yeye ndio baba ndio mama. Kama unabisha, fanya tafiti, katafute kitabu cha Anti Cheikh Diop, katafute kitabu cha Ben Jochanani Africa Civilization, katafute kitabu cha J.A. Rogers, wanasema The Great Man of Color. Otepu Amenra.